Tulishawahi kuzungumza tukasema kwamba Tanzania hii haijawahi kutokea kocha kupewa uhuru ambao Fadlu alipewa wa kusajili wachezaji yeye mwenyewe binafsi. Lakini pia nikasema, na nadhani ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa wachache, nilisema kwamba Fadlu Davids hatutakula naye Christmas. Lakini kwa bahati mbaya zaidi yakatimia hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana ya kwenda kutiki Oktoba. Hatujafika huko, lakini Fadlu Davids ameshatwaliwa tayari huko kwao huko, amechukuliwa na timu nyingine yuko Raja Casablanca.
Morocco.
Swali la kujiuliza, Mwarabu anaweza akachukua kitu kibovu? Sasa nyinyi waandishi na wanaosikiliza wanaotazama watakuwa na majibu. Nikumbushe ni msimu upi Mwarabu alikuja Afrika Mashariki kuchukua kitu cha hovyo akaenda kukitumia? Kama mna hiyo kumbukumbu mtanikumbusha. Ila kwa kumbukumbu zangu na research zangu mimi sina kumbukumbu Mwarabu kuchukua kitu kibovu kutoka Afrika Mashariki. Akija Mwarabu hapa akiweka pesa, ujue ameona almasi, anaondoka nayo. Fadlu Davids ni kocha mzuri, ila uongozi wa klabu ya Simba ndo changamoto. Kwa hiyo usitegemee hata wabadilishe makocha. Nataka niwakumbushe kisa kimoja cha Patrick Firie, alikuwa kocha wa Simba zamani hizo. Nadhani wengine mmewezekana mkawa bado hamjaanza kuchambua mpira kipindi hicho, ila niwakumbushe tu. Alichukua ubingwa bila Simba kufungwa mechi hata moja, kama mnakumbukumbu vizuri. Alafu akaanza kutunisha misuli. Wazee wakamwambia, ushindi unaoupata wewe unakwenda tu kukamilisha matokeo uwanjani, ila sisi tunapambana, ila sasa tunataka tukuonyeshe. Wazee walipokunja mikono wakakaa pembeni, alikula kichapo yule, sio hata sijui aliondoka ondokaje katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ina maana kuna sehemu na kuna button imeshikiliwa na watu walioshikilia wanajulikana. Fadlu Davids alikabidhiwa timu, akasajili wachezaji, akazuia baadhi ya mambo. Nitawakumbusha tena kisa kingine. Barbara Gonzalez akiwa katika ubora wake kabisa, akiwa ameshapenya barani Afrika, akiwa ameshaingia kufanya mambo makubwa katika mpira wetu wa Afrika, akiwa ameshanyoosha klabu ya Simba katika misingi ya uendeshaji wa kisasa katika vilabu barani Afrika, akatengenezewa fitna, akaondoka katika klabu ya Simba. Tokea pale Simba haikuwahi kurudi. Kwa hiyo changamoto sio kocha, changamoto sio wachezaji, changamoto ni uongozi kuanzia juu mpaka ule mtu wa mwisho kwenye ulinzi wa geti. Naomba nichukulie reference ama kitu ambacho nitakichukulia kama mfano, klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imepitia ukata mkubwa sana, si ndio? Tunakumbuka Yanga ya Bakuli, lakini Simba hakuwahi kuifunga back to back mara nne, kama wote mna kumbukumbu. Yanga ambayo ilikuwa inateseka, Yanga ambayo Papa Mwinyi Zahera ilimgharimu pia kutoa fedha zake kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye mechi fulani, kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya baadhi ya vitu. Yanga hiyo hiyo haikuwahi kufungwa back to back. Kwa nini? Kwa sababu uongozi pamoja na wachezaji pamoja na timu nzima na taasisi vilikuwa kitu kimoja. Katika uongozi wa Simba ni kama kuna mgawanyiko wa makundi fulani hivi ambayo yametengenezwa ama yanatengenezwa ili kufikia malengo fulani ya kufurahisha taasisi ama jambo fulani ama watu fulani. Sawa sawa. Sasa uongozi tayari, rais wa heshima ana matakwa yake ama ana vitu vyake anavyoviendesha, lakini muda huo huo kuna kikundi cha watu pia kinataka kiishi katika mfumo huo huo. Muda huo huo kuna mwenyekiti ambaye hana sauti, yeye huwa anaulizwaga tu timu inayofanya vibaya na timu inayofungwa na Yanga, lakini mambo mengine yote huwa haulizwi. Lakini timu hii hii ambayo ukiifuatilia kwenye social media platform inafanya vizuri sana kwa numbers. Simba wamembiti Yanga kwa numbers kubwa sana kwenye social media.
Instagram, YouTube kote amembiti namba vizuri tu. Lakini mtu huyu hajawahi kusajili ama kufanya usahili wa wanachama wake kwa takribani miaka 5, miaka 6. Sasa hii klabu inaendeshwa na nani? Wanachama sehemu yao iko wapi? Mwenyekiti nafasi yake iko wapi? Sawa sawa, eh? Sasa unakuta kwamba hii ni taasisi ambayo ina hiccups ama ina mkwamo mwingi sana kutokana na nature ya kile ambacho wanakiendesha kwenye taasisi yao. Sasa Fadlu Davids ndo kiongozi ama ndo kocha pekee ambaye amepeleka klabu ya Simba fainali msimu uliopita, akapambana na Yanga hii iliyo bora back to back, akaenda naye mpaka kwenye dabi, ndo bingwa akapatikana kwa gap ya pointi 2 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Simba huyu huyu anafanya vizuri kote. Sasa swali langu linakuja, changamoto ni nani?
Gap ya pointi 4.
Gap la pointi 4. Changamoto ni nani? Sio kocha. Na kocha amesema nataka mchezaji huyu na huyu na huyu, na pale ndipo tatizo linapotokea. Kuna kundi la watu linategemea kupata 10% kwa hawa wachezaji. Nitakupa mfano ulio hai. Kocha amesema nataka mbavu ya pembeni kwa sababu Shabalala mmemwachia ameondoka, kaenda kwa wasimu wetu, mimi namtaka Mligo. Lakini kocha anakuja kwenye kambi ya mazoezi, anakutana na mbavu ya pembeni nyingine ambayo hajaipoint yeye, na timu inakaribia kuondoka kwenda Misri kwenye kambi ya pre-season. Akaweka msimamo akasema nataka mchezaji niliyemtaka kama mbavu ya pembeni aje. Na alitumia nguvu kubwa kama unakumbuka, mpaka kijana akaenda kule. Angalia namna ambavyo kocha ana utimamu wa kuelewa anachokifanya. Nani leo hii ana mashaka kwamba Mligo ana uwezo wa kuziba namba ya Shabalala akipewa muda katika game ambazo amecheza, ikiwemo ya dabi ya Kariakoo? Nani ana wasiwasi huo? Smartness ya kocha. Kwa kocha hana shida. Shida ni hawa viongozi na hawa madalali waliojaa kwenye uongozi wa Simba wakitegemea kuendesha maisha yao na familia yao kupitia mwekezaji. Lakini pia kuna sehemu haya yanayoendelea, pia kuna watu wana benefit akiwemo kiongozi wa juu. Hakuna namna yoyote unaweza kuniambia klabu kubwa kama ya Simba inaendeshwa bila kufanya urasimishaji ama usahili wa wanachama kwa miaka yote ambayo mwenyekiti amekaa kwenye kiti chake. Kwa hiyo mwenyekiti kazi yake ni kufungua mkutano na kufunga mkutano miaka yake yote kakaa. Sio kweli. Kwa hiyo lazima kuna changamoto kubwa sehemu. Mimi niseme kitu kimoja. Uongozi wa Simba, hata aje Pep Guardiola apewe Simba Sports Club, bado atafeli. Hata aje kocha yoyote unayemtaka wewe katika bara la Afrika, kwa mfumo wa hao viongozi bado atafeli. Sasa hivi tumepata taarifa kwamba kocha Morocco amepewa kuwa caretaker, kocha wa kuwavusha hapa. Wamebadilisha tu, ni kama Mohamed kumuita Mudi. Wameona tukimchukua Mgunda mambo yatakuwa mengi, tutasemwa sana, kwa sababu Mgunda ndo inakuwaga option yao ya haraka. Nadhani hata yeye mwenyewe pia ameona kipindi hichi kidogo na mimi waniheshimu kidogo, lakini pia naweza nikaenda kule nikafurushwa afu nikakosa timu, kwa sababu watu wataona kabisa kumbe kila ninapotaka ku excel na timu niliyopatiwa, hawa wakija tu wananichukua kirahisi. Kwa hiyo inawezekana Mgunda amekataa pia kuona kwamba hii timu haina malengo na mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku Morocco ana mapungufu yake. Ana mapungufu yake, lakini chukua hii kauli ninayokuambia, Simba inakwenda kuteseka msimu huu, haijawahi kutokea. Yaani hata aje kocha yoyote, Simba hii inakwenda kuteseka, haijawahi kutokea. Quality ya Morocco, sitaki kumkosea heshima, lakini niseme hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, bado uzito wake ni mdogo kwa klabu ya Simba. Niamini mimi, Simba wamesajili wachezaji wazuri sana, wazuri mno, lakini changamoto ni mwalimu anazo mbinu za kisasa Kucheza na hawa wachezaji? Au ndo tunafika katika ile sehemu, mimi huyu anaitwa nani, kiungo punda, kwa sababu namfahamu vizuri, akizima pale katikati na Kagoma mambo yatakuwa mazuri. Mzamiru Yasini, mambo yatakuwa mazuri akikaa na Kagoma pale katikati. Tutaanza kwenda kwa hisia namna hiyo, alafu wakina Kamara, wakina Kante watakuwa wamekaa pembeni na muangalia Mzamiru akifanya mambo yake, si ndio? Huko ndivyo tunapoelekea, alafu tuje kuanza kulaumiana. Mimi nasema hivi, nina mashaka na uongozi wa Simba kama uko serious, especially katika msimu huu. Na chukua haya maneno yangu, inawezekana kwa mara ya kwanza Simba akaishia hapa na asiende makundi, kimzaha mzaha tu hivi, kimzaha mzaha tu. Fadlu Davids ndo amesajili wachezaji wote na walioondoka wote ametoa go ahead waende, akawaleta wengine ili abaki nao yeye. Haya, huyu aliyenunua silaha za kivita na teknolojia hiyo ya kivita, mnakwenda naye vitani, hayupo mtumiaji wa hizo silaha. Wewe ulikuwa umezoea kwamba mimi nitakwenda na Kamara, yeye anakuja anakuambia kutokana na format yangu mimi huyu Kamara ni mzito, hawezi, nitaenda na Mzamiru. Ama huyu golikipa namba 1 huyu kuna vitu anakosa, mimi nitakwenda na golikipa wangu wa timu ya taifa. Kaka, mpira ni science, sio stori za kusadikika. Morocco hana mbinu za kisasa za kuweza kukabili mashindano makubwa ya kisasa ambayo anahitaji makocha wa kaliba hiyo. Ameprove katika chani hapa. Tuko tunalalamika ni kutokana na call up mbovu iliyofanyika, lakini pia na selection ya wachezaji ambao tulienda nao chani na tulikuwa tunawapigia makelele sana. Inawezekana asilimia nyingi Simba asiende makundi msimu huu kutokana na kila kitu ambacho kiko, factor zote zikibaki constant. Kuwa na wachezaji wazuri peke yake haikufanyi ukawa timu bora. Ndio maana hatuzungumzii wachezaji wazuri, tunazungumzia timu. Timu ni muunganiko wa vitu vingi ndio unapata timu. Lakini ndani ya klabu ya Simba kuna watu ambao pia wanaenjoy haya yanayoendelea, ili Januari ikifika dirisha lifunguliwe, tufukuze watu, tuanze kupiga 10%. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia. Kuna changamoto kubwa sana ndani ya klabu ya Simba ambao watu hawataki kuiongelea, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana. Ukizungumza sana wanakuambia tunakwenda kutia kwenye chumba cha baridi kule. Wako wapi wakina Dr. Mo? So walikuwa wameswekwa ndani kwa sababu kuzungumza uhalisia. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba ni taasisi kubwa, Simba ni klabu kubwa, Simba imefanya makubwa kwenye mpira wa Afrika. Changamoto inayokuja, klabu ya Simba inakosa viongozi ambao wana uwezo na uweledi wa kupambana ili kuweza kufikia malengo yao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.